Katika masuala haya ya usemaji wa timu, nadhani waanzilishi kabisa kabisa ni Tobias na mimi.
Umewahi kupokea simu yoyote ya Simba au Yanga wakihitaji uwe afisa habari wao?
Na mara nyingi ukiwa mtu wa tamaa mwisho wake huwa mbaya.
Wewe ni askari pia?
Hayo mengine yanabaki kuwa ya kweli. Brother, mimi nimeombwa sana na hizi club. Simba kwa wakati wake wameniomba mara kadhaa. Nakumbuka kama sio 2013, wakati wa uongozi wa Veva na Kabulu, walinihimiza sana niende kuwa afisa habari hapo, lakini nikawaambia kwa sasa kwa kweli akili yangu haijanasuka kwenda kokote, kwa hiyo mniache tu niwepo hapa. Baada ya mimi kukataa ndo akaingia Haji Manara. Huenda kama ningekwenda pale ningekubali kile ambacho nilikuwa nimepewa ofa hiyo, labda Haji Manara asingeenda pale. Sasa Mungu huwa na kila namna ya kumuinua mtu. Kwa hiyo Simba baadaye tena walikuja kipindi kingine, lakini bado nikawa sina hali ya kwenda pale.
Kwa nini? Zile ni timu kubwa zikija na ofa mara nyingi vijana tunakimbilia sana kutokana na ule ukubwa na umaarufu unaoweza kupatikana pale. Unapata shida gani?
Nimesema mwanzo kama ulinifuatilia kwamba mimi sifanyi hii kazi kwa tamaa. Na mara nyingi ukiwa mtu wa tamaa mwisho wake huwa mbaya. Mimi ni mtu wa kuridhika. Kile kidogo ninachokipata huwa nakiona kinanitosha, nikifanya kazi yangu kwa heshima na kwa utulivu. Lakini kwa mtu mwingine Simba wamekufuata, Yanga wamekufuata, nadhani dakika hiyo hiyo unasema mlichelewa bwana. Sasa hivi unavunja mkataba kabisa huku uliko unaenda huko. Lakini mimi niko tofauti sana. Na hata Yanga walivyokuja, Yanga pia walikuja.
Miaka gani?
Siwezi kukumbuka mwaka gani, lakini wamekuja mara kadhaa. Kipindi Charles Boniface Mkwasa ni katibu pale, pia walikuja. Ifika wakati naweka msimamo wa kutokwenda pale, wakamtumia mwandishi mmoja na mtangazaji mwanahabari ambaye nadhani waliona ni rafiki yangu, tuko pamoja, tunaelewana sana. Akanipigia simu akasema, bwana, nimetumwa kwako baada ya mazungumzo haya, Yanga wana press. Moja ya jambo wanalokwenda kulifanya ni kukutangaza wewe kama afisa habari. Nikamwambia nashukuru sana, bado sina utayari wa kufanya hii kazi kwenye klabu hiyo. Kwa hiyo waambie nashukuru sana kwa kuniona, lakini kwa sasa siko tayari. Walikuja Azam pia. Kipindi Sadi Kawemba
Ni CEO pale.
Ni CEO pale. Kuja mara ya kwanza mpaka ikafikia hatua anasema hivi hapo wanakulipa nini? Unaona, nikasema hicho hicho wanachonilipa ndicho hicho ambacho nimeona kinanifaa. Akaja tena mara ya pili kipindi Azam amekuwa bingwa wa mashindano yale ya Afrika Mashariki na Kati
Ndiyo.
yaliyokuwa yanafanyikia hapa kwetu Mkapa hapo. Siku hiyo akanifuata tena pale uwanjani, nikawashirikisha baadhi ya waandishi wa habari. Namkumbuka mwanahabari mmoja Jesse John akasema kapige mpunga huo.
Piga mpunga Bwire, usikatae vitu hivi. Kamshirikisha na mzee, jina linanitoka, huyu alikuwa mchambuzi wa TBC marehemu Kashasha, Mwalimu Kashasha.
Kashasha.
Kanambia, Bwire, tafakari, na mimi nashukuru kwa misimamo yako. Hizi kazi wakati fulani sio za kukurupuka, ni kutazama na kuangalia faida na hasara zake. Unaweza ukapata kingi huku unapata kidogo, lakini hiki kidogo kikawa na manufaa zaidi kuliko hicho kingi utakachokipata. Kwa hiyo pale nikatoa tu jibu la moja kwa moja kwamba bado siko tayari. Kwa hiyo mimi niko hivyo kwamba sijui itatokea au haitatokea, lakini kwa hakika nimekuwa na imani sana na timu hizi za jeshi. Nikaona niendelee kuwa nao. Hiki ninachokipata ni cha faida kubwa sana kwangu na kinanipa heshima pengine tofauti na watu wanavyotazama. Wapo wanaoniombea bwana, nenda Simba, nenda Yanga, lakini mimi nina sababu zangu tu nzuri ambazo zinanifanya kwa wakati huu nisiende timu yoyote ile. Kuna wengine huwa wanafikia hatua wanasema labda mimi ni Simba, wengine wanasema mimi ni Yanga.
Na hapo hapo nimefuatilia, nimeambiwa wewe ni Yanga. Nimefuatilia kabisa.
Umefuatilia kabisa, wakakwambia mimi ni Yanga.
Wewe ni mwananchi kabisa na nyumbani una jezi ya mwananchi.
Sasa umefuatilia kwa hao wakakwambia hivyo, lakini wapo wengine kabisa kabisa wanasema mimi ni Yanga, ni Simba, tena Simba wa lialia. Hilo mimi ni jambo namshukuru Mungu, na mimi sina Simba, sina Yanga, niko neutral kabisa, na ni neutral kweli kweli. Hizi timu nilizipenda zote mbili, kila moja kwa wakati wake, na nikaja kuziacha zote. Kwa hiyo sina mapenzi ya hivyo Simba na Yanga, na ndio sababu timu hizi zinapocheza mashindano ya kimataifa, mimi nimekuwa mstari wa mbele sana kuziombea, na nimekuwa nikiandika maandiko kuhamasisha watu kuombea ushindi zinapocheza mashindano ya kimataifa, kwamba ni timu zinajitangaza zenyewe ndio, lakini pia zinatangaza nchi, zinaongeza thamani ya ligi yetu na ubora wa soka ndani ya nchi. Sasa kwa nini tusizisapoti? Na huwa nashangaa, na siku moja ikitokea hawa watu wakakubaliana kwamba kwenye mashindano haya ya kimataifa tuungane, tusapotiane, Simba na Yanga zitafika mbali sana. Lakini sasa unakuta wanaombeana mabaya.
Si watani
Sasa utani gani huo wa kuombeana mabaya? Wewe huoni kwenye misiba mtani anakuja alafu yeye anahamasisha mambo mazuri, watu wachangie msiba uende, si ndio? Au huwa muoni mtani anakuja kwenye msiba, yeye anakusema, lakini ana bakuli hapo, changia changia, unaweka mle kitu, anapeleka, inasaidia, ugali unapatikana kwenye msiba. Sasa ninyi utani wa kuombeana mabaya tena kabisa, shingo mnazitunisha kabisa. Mnawasaidia wageni ili wamfunge.
wageni.
Yaani wewe mtani unatafuta muuaji amuue mtani wako, alafu huyo mtani sasa utamtoa wapi mwingine kama wewe unamuua mtani wako? Sasa huo sio utani. Yaani wametoka kwenye utani wameingia kwenye uadui. Mimi brother, wakati naingia hapa Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa, mwaka ule Simba alifika hatua ya fainali ya mashindano ya shirikisho kama sikosei, ambayo nayo watu wamejadili jadili, sijui ilikuwa nini.
Ndiyo.
Nakumbuka siku nafika, siku ya kwanza nafika Dar es Salaam, nilikuwa nakuja kwa kaka yangu, ni askari polisi, alikuwa Oysterbay.
Kwa hiyo nimetua hapo na treni. Sasa sijui Oysterbay iko wapi, napanda gari gani. Kwa hiyo nikajikuta ninafika Oysterbay polisi. Kipindi hicho simu za mkononi hamna. Muda umekwenda jioni. Na wakati nafika brother hayupo. Siku hiyo sio siku ya kuingia kazini. Lakini kesho yake kukawa na mechi ya Simba na Manzini pale uwanja wa Uhuru. Kipindi hicho Mkapa haipo na wala haijulikani itakuwepo. Na ule uwanja wa Uhuru ulikuwa ni vyuma tu, watu wanasimama. Kulikuwa na lile jukwaa wanaita sijui jukwaa la kijani na ili jukwaa kuu hapa. Sasa mimi nilikata tiketi, sikujua nimekata tiketi ya jukwaa kuu la kijani au kumzunguko. Kwa mimi nikasimama tu huku mzunguko. Watu walikuwa wengi sana. Nimeenda pale asubuhi mpaka jioni nimesimama hivi. Unaona? Kwa hiyo kipindi hicho mashabiki wa timu zote walikuwa wanaenda uwanjani. Akicheza Simba, mashabiki wa Yanga hivi wanashangilia, wanawashangilia wale wageni. Sawa eh? Kuonesha tu kwamba leo mtani utapata shida, lakini wanashangilia kwa furaha na wako pamoja. Lakini sasa hivi wanasusiana hata kwenda kwenye mechi.
Sasa hivi kama uhasama hivi.
Kama uhasama, ukienda tena wanakuambia kabisa nisione jezi ya njano au nyekundu. Ije nyekundu ije njano. Sasa hiyo nini? Mimi ni nyekundu.
Kwa unaona kama mpira hauelekei pazuri.
Mimi ni njano. Yani kwa kweli sio hauelekei pazuri, mpira wetu unakuwa. Ila sasa watu wetu ndio hawataki kubadilika. Kuona kwamba mpira utuongezee mahusiano mazuri. Mpira usituletee uadui na uhasama.
Uadui.
Ndivyo vitu ambavyo vinatakiwa tu wale viongozi wa hizi klabu wajaribu kupenyeza penyeza kueleza haya mambo kwamba tunakoelekea huko siko, halitakuwa jambo jema sisi tukaingia kwenye uhasama wa klabu badala ya kuungana na kuwa kitu kimoja.
Hakika wewe, kuna dhana pia ya watu wanaotoka kule Musoma, Mara huko mjini, si umewahi kukutana nao watu, nyinyi ni wakorofi sana bwana. Nyinyi kazi zenu ni polisi, nyinyi kazi zenu ni wanajeshi. Hii nayo imekaaje na wewe ni mkorofi vile vile?
Unajua watu wa Mara bwana ni watu majasiri, ni watu hodari, ni watu shujaa ambao huwa wapendi kuonewa onewa hivi. Na huwa wakati fulani jambo lao wakisema ni hivi ni hivi. Sasa hiyo hali imewafanya walio wengi waone kama ni watu makatili. Hapana, wale watu ni waungwana, ila ni watu ambao hawapendi kuonewa onewa. Wanapenda haki, wanapenda mambo yaliyonyooka. Kwa hiyo tumekuwa tukitafsiriwa vibaya kwamba watu wa Musoma ni wakorofi. Watu wa Musoma wao wanachukulia tu Musoma. Musoma hawajui kwamba Musoma ni eneo, lakini mkoa wetu unaitwa mkoa wa Mara. Kwa hiyo kuna Musoma, kuna Bunda, sijui kuna Tarime, kuna Serengeti, kuna wapi huko. Kote huko ni Mara. Kwa hiyo wanavyotafsiri hivyo ni hisia tu za watu. Hakuna watu waungwana na wastaarabu kama ukiwaelewa na ukaendana nao wanavyotaka kama watu wa Musoma, kama watu wa Mara. Maana yake ni kwamba wengi kwa sababu ya ushujaa na uhodari wao wamekuwa wakilitumikia sana jeshi. Kwa sababu ni watu ambao wako tayari na wana utayari wa mapambano. Kwa hiyo hicho nacho pengine kimekuwa kikiwafanya watu waamini kwamba hawa watu hawa jasiri, hawa watu hawa hatari. Lakini kwa hakika watu wa Mara ni watu waungwana sana sana.
Ni watu waungwana kabisa. Nimefanya utafiti, unalalamikiwa sana na watu wa kule Mara, hasa watu wa Musoma kule. Umeshawahi kuzisikia hizo?
Lawama zinaingia kwenye nini?
Unalalamikiwa kama msaada wako ni mdogo hasa kwenye mpira kwa timu zinazotoka kule, na ukatajwa vile vile kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao waliingia kwenye mpango wa kuiuza Biashara United na lengo lako alikuwa zuri kabisa kwamba biashara itokomee na ichukuliwe na watu wengine kabisa. Bahati nzuri leo niko na wewe, saidie hapo.
Ya, kama unajua huwezi ukazuia mtu kuzungumza vile anavyojisikia kuzungumza, lakini katika watu ambao wanalenga mkoa wa Mara uwe na maendeleo makubwa ya mpira wa miguu, miongoni mwao ni mimi. Lakini kwa sababu tuna watu ambao wanakuwa na malengo binafsi, wanakuwa na interest zao wenyewe, afaidike kwanza, alafu hicho anachokitumikia kije baadaye. Wewe mwenye malengo mazuri unaweza ukaonekana msaliti kwa huyo ambaye hana malengo mazuri.
Ndiyo.
Mimi nimeanzia mbali sana kusaidia hizi timu za kwetu kule. Wakati ni Polisi Tanzania inacheza ligi, mimi nilikuwa nasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Musoma ilipokuwa kambi ya timu hiyo ya Polisi Mara, kusaidia ili iweze kupanda iwe walau daraja la juu, na mimi nione fahali ninasikika huku kwa wengine huku tuliko katika ubora wa soka. Sasa mtu anauliza kule kwenu kuna nini? Hakuna kitu. Kuna timu daraja gani? Madaraja ya chini. Kwa hiyo nikajitoa kutafuta namna ya kufanya timu yetu kule iwepo, inyanyuke. Kwa hiyo kipindi hicho ni Polisi Mara, nikawa na mtu anaitwa Dr. Obambo. Dr. Obambo amefanya kazi kubwa sana ya kuzisaidia zile timu kule, na nikawa naye Bennett, tukashirikiana na RPC aliyekuwepo kwa wakati huo, alikuwa huyu ambaye kwa sasa ni mkuu wa trafiki Tanzania, Afande Ng'anzi. Tukashirikiana tukaenda naye mpaka ile timu ikafikia sasa hatua ya kwamba sasa taasisi hizi zisiwe na timu nyingi, polisi sasa ipelekwe kwenye eneo jingine. Wakajitokeza watu pale kuichukua, wale wafanyabiashara wa pale wakaichukua Polisi Mara. Walipewa Polisi Mara kuiendesha kwa masharti kwamba ikiwashinda basi wairudishe kwa wenyewe. Ndani ya hiyo timu baadaye wakaja kuibadilisha jina ikaitwa Biashara.
Ndiyo.
Bado sisi tulipambana brother, kuipambania ile timu ipande. Ilifika wakati tulitengeneza group, timu haina chakula, tunahamasishana, tunachangishana. Mimi miongoni mwa maadimini na mhamasishaji, mfuatiliaji wa kuhakikisha michango hiyo inapatikana. Timu inasafiri, pengine uwezo wa kusafiri kwenda sehemu ni mdogo. Mimi hapa nilikuwa nawasiliana na waheshimiwa wabunge, tulitengeneza group, nampigia mbunge mmoja mmoja, ukiwauliza watakwambia. Kipindi hicho mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Mara ni Profesa Muhongo. Mimi nimeongea naye sana kuona namna ya kusaidia timu yetu hii isonge mbele. Hawa kina Lakailo kipindi hicho nimeongea nao sana kuomba misaada kusaidia timu yetu hii isonge mbele, na kweli kafika wakati tukafanikiwa. Na bado mimi nilikuwa nao, wanakuja huku viongozi, tunashirikiana kuona namna ya kuinusuru timu. Biashara, sikumbuki ni msimu upi, iliponea tundu la sindano kushuka daraja, na mechi ya mwisho ilikuwa inacheza na timu ya Mbeya.
Mbeya City. Na wale Mbeya City wakawapeleka sijui uwanja gani huko kijijini, ndiko ile mechi iliko kwenda kucheza. Muulize aliyekuwa mwenyekiti Mzee Mataso kwamba mimi nilikuwa nashirikiana naye vipi kuhakikisha kwamba hii timu inanusurika. Nimefanya mambo mengi sana kuzisaidia zile timu. Imefika wakati biashara wameshindwa kuilana, wakaikabidhi kwa mkuu wa mkoa. Nataka nieleze haya mambo ambao walikuwa hawajui, wajue mimi nimefanya nini kwenye ile timu. Ikafika wakati ilipokuwa imekabidhiwa kwa mkuu wa mkoa kipindi hicho, afande mzee, Brigedia Jenerali mzee, namshusha cheo, sio Brigedia Jenerali, kwa ni meja jenerali. Kwa meja jenerali mzee.
Ndiyo.
Timu ikawa kwenye hali ngumu. Nilikuwa hapa tulipo sasa hivi, siku ya Jumapili nikapokea simu kutoka kwa aliyekuwa CEO wa ile timu, mwanamama na jina nalo Mariam Lima.
Mariam Lima.
Kanambia, kaka, nahitaji nije nikuone, nina jambo. Nikamwambia karibu, niko kanisani. Alikuja hapa kanieleza biashara tumekwama, tumezuiwa kutoka hotelini, tunadaiwa milioni 5, tunaomba utusaidie. Sasa mimi namwambia hiyo milioni 5 mimi umeona naweza nikaipata dakika hizi, ni wapi nitaitoa wapi? Akasema tumeona unaweza ukatusaidia, na kwa kuwa ni timu ya mkoa, mimi ni mtu wa Mara, hatuwezi kuadhirika kiasi hicho. Nilichofanya cha kwanza, nilimpigia simu mkuu wa mkoa kumwambia hiki kinachoendelea hapa ni mkoa utadhalilika, tusifike huko. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akawa mwepesi sana wa kusaidia, akatuma hela. Muda huo huo akatuma hela 1,300,000. Mheshimiwa Matayo nikampigia, tuko na huyo CEO hapa kanisani hapa, akatuma 300,000. Nikampigia simu mdau mmoja, akamalizia kile kiasi kilichokuwa kimebaki. Jitihada zangu zikasaidia biashara kutoka hapa kusafiri kwenda Musoma. Imefika pale, imeenda imecheza mechi, sababu leo wako hapa lakini kesho kutwa wanatakiwa wacheze Musoma na hawajui wanaondokaje. Lakini jitihada hizo zikasababisha hiyo hela kupatikana na timu ikaondoka. Wamecheza mechi moja pale, wanatakiwa wacheze Tanga na Arusha ili watu waone namna ambavyo sisi tumejitoa kusaidia vya kwetu, lakini wachache hawaoni tumesaidia nini. Napigiwa simu, zimebaki siku 2 timu icheze na African Sport Mkwakwani Tanga.
Tanga.
Hawana senti 5, wanasema sasa hapa ndo timu imekufa, ndo timu imejitoa, sababu uwezo wa kucheza kusafiri kwenda huko haupo. Mimi nimepambana brother, tafuta watu. Akasema cha haraka ni nini? Nauli ya kuwatoa Musoma kwenda Tanga. Kapatikana nauli na posho yao ya njiani kiasi cha milioni 4 na zaidi. Wakatumiwa waanze safari kwenda Tanga. Pale tuna watu ambao mimi wananiheshimu, wana hoteli zao. Nikapiga tu simu, wapokeeni hao watu walale wale, tutakuja kufanya malipo. Na hilo likafanyika. Vijana wakaishi kwa raha pale, na ilikuwa siku nyingi kwa sababu walitoka Tanga wakaenda Arusha, na kote huko tukatengeneza mazingira yakaenda vizuri. Lakini ikaonekana kwamba ile timu viongozi waliokuwepo waliikabidhi kwa uongozi wa mkoa kwamba sasa wao wameshindwa kuiendesha, mkoa uiendeshe.
Ndio.
Lakini akijitokeza au akipatikana mdau akawa na uwezo wa kuiendesha, basi akabidhiwe hiyo timu aiendeshe kwa masharti tu ya hiyo timu kutokutoka wapi?
Mdau. Musoma.
Kutoka mkoa wa Mara. Kwa hiyo tukashauriana tukasema, kwa nini tusichukue hii timu tuiendeshe kwa faida ya mkoa wa Mara, hii timu isipotee. Na wakati hapo katikati tumeshalipa mishahara ya wachezaji walikuwa na marimbikizo, benchi la ufundi, kila kitu. Kiasi kikubwa cha pesa kimeshatumika, zaidi ya milioni 200. Ukiongea na yule CEO atakwambia kupitia kampuni yetu ya Free Sports. Sasa tukakubaliana kuichukua ile timu, kila kitu kikawa kimekamilika. Kila kitu. Kilichokuja kukwamisha, baadhi ya viongozi wakawa na ugumu wa kukabidhi zile nyaraka.
Viongozi wa biashara.
Kukabidhi zile nyaraka kwa kampuni yetu ambayo sasa ndo ilitakiwa kuiendesha ile timu.
Kuendesha timu.
Nyaraka zenyewe ilikuwa ni katiba, ambacho ni kitu muhimu, na hati ya usajili.
Vyote vya muhimu.
Vyote vya muhimu. Bila hivyo wewe huna timu. Basi walipokataa, sisi tukalazimika kwamba sasa tujitoe. Na hicho kilikuwa ni kikao kilichoendeshwa na mkuu wa mkoa, wakuu wote wa idara wapo, kamati ya ulinzi na usalama ipo, na bahati nzuri pia ilihudhuriwa, kikao hicho kilihudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma ambaye ni mzaliwa pia wa mkoa wa Mara. Kwa hiyo kilikuwa na wakuu wa mikoa wawili wakagoma.
Na walikuwa wanagoma kwa nini?
Sasa
Walikuwa wanatoa sababu zipi?
mara haionekani, mara imepotea, sijui itafutwe. Lakini baada ya pale na sisi tukasema basi tunaishia hapo, hatutaendelea. Wao wenyewe wakaenda wakasemana huko, zile nyaraka zikapatikana, zikapelekwa kwa mkuu wa mkoa. Sasa mkuu wa mkoa akataka kunikabidhi, lakini kwa kuwa tayari tulishakuwa na maamuzi kwamba sisi basi tunaiacha timu kwa faida ya mkoa ilije iendeshwe na watu wengine, nilizipokea tu kwa heshima, lakini nikamwambia tunakwenda kutafakari, ikiwezekana sawa, isipowezekana basi tutakukabidhi tena. Ndicho hicho kilichotokea. Lakini kwa hakika kama sio Free Sport, Biashara United kwa sasa haipo,
Ingepotea.
ingepotea. Na kama ni wakweli na wana hofu ya Mungu, wanatakiwa watupongeze sana Free Sport kwa namna ambavyo tulifanya kazi kuinusuru biashara. Fanya kazi kubwa sana. Na hii yote ni kwa sababu tulikuwa na mapenzi mkoa wetu usikae bila timu tena kwenye madaraja ya juu. Mimi nashukuru baada ya sisi kuondoka, tukuondoka kwa mabaya, tuliondoka kwa mema, ikapatikana mwekezaji mwingine ambaye ameichukua na inafanya vizuri. Sisi watu wa Mara tunatakiwa tuungane, tuache ubinafsi. Watu wa maeneo mengine wanapohitaji maendeleo wanashikamana.
Mara kuna ubinafsi kule, Mara kuna ubinafsi.
Sijasema hivyo.
Okay, nimeuliza tu.
Ila kikubwa tunachotakiwa kukifanya ni kuwa wamoja katika jambo ambalo linautangaza mkoa na linakuwa na faida kwa wanamara. Timu inapokuwepo kule ya ligi kuu, timu nyingine zitaenda, watu watafanya biashara kule, mahoteli, mamantilie, sijui bodaboda, kila mmoja atafanya biashara na pato litaongezeka na watu watapata burudani. Lengo kubwa hasa la uwepo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo sisi watu wa Mara tunapokwenda kwenye maendeleo ya timu zetu tushikamane. Mimi Lengo langu ni kuona mkoa wa Mara unakuwa na timu kubwa inayocheza ligi kuu, ndio fahari. Yaani mimi natangaza huku timu ziko kwenye madaraja ya juu kwa mafanikio, alafu anasema huyu katoka wapi?
Mara.
Katoka Mara. Mara kuna timu huko? Haipo. Yaani najisikia fahari siku moja natoka huku nimebeba labda mipira kadhaa hii nakwenda nayo kama zawadi kupeleka kwenye timu ya nyumbani. Nimebeba seti kadhaa za jezi napeleka kwenye timu ya nyumbani ili na wao walau wanyanyuke. Siku fulani labda kuna jambo fulani linahitaji msaada, tukashikamana, tukashirikiana, tukasaidia timu za kwetu pia zisogee. Kwa hiyo hao wanaosema labda mimi nimelaumiwa, sasa kama hayo niliyoyafanya yanastahili lawama, basi wanilaumu. Lakini pia kumbuka timu yetu ya biashara ilifungiwa kusajili na ilifungiwa misimu miwili mfululizo.
Ndio, kusajili.
Kwa hiyo kwenye msimu huu haikutakiwa kusajili. Lakini baada ya kuanza kuiendesha kwa kipindi hicho, tulipambana kushirikiana na TFF, FIFA kule, wakatusikiliza, wakatusamehe, wakaruhusu timu isajili. Kwa hiyo bila jitihada hizo, hiyo timu nayo isingekuwepo, kwa sababu isingekuwa na wachezaji na isingekuwa na uwezo wa kusajili.
Pengine.
Sasa huyo mtu ndiye mnayesema analaumiwa kwa sababu hataki maendeleo ya kwao. Kwa hiyo mimi Bwana Juma Ayo miongoni mwa watu ambao ninaumia sana na maendeleo ya mkoa wa Mara, hasa katika soka.
Ya mkoa.
Ninatamani tuwe na timu zaidi ya moja kwenye ligi kuu, ili ule mkoa, kwa sababu najua una vijana, una vipaji, vipaji vile viibuke, vionekane na viwe na manufaa kwa mkoa na taifa kwa ujumla.
Kabisa.
Nina lengo hilo la dhati kabisa kupitia mkoa wangu. Juzi ilikuwa tumeenda kwenye mechi ya ligi ya wanawake. Nimekaa pale Bunda, kuna watu walinifuata pale wakanieleza na kuomba kwamba tusaidie kutuweka pamoja, kutuunganisha ili tufikie malengo ambayo yatakuwa na tija kubwa zaidi. Wapo watu lakini hawajahamasishwa, wenye uwezo wa kusaidia na kutoa hamasa kwa klabu zetu ili ziweze kuendelea. Kwa hiyo mwekezaji huyu ambaye yuko na biashara kwa sasa, tumsapoti, aungwe mkono ili hii timu ifanye vizuri, ipande, icheze ligi kuu, ni fahari ya mkoa.
Aungwe mkono.
Lakini tukimwacha kwamba ngoja tuache hao. Umoja ni nguvu basi. Umoja ni nguvu.
Kabisa.
Tukishikamana, tukiungana, tukipigana tafu, mkoa wetu utapata timu ya ligi kuu.